Saa hizi ukiangalia.
Watu aina mbalimbali. So hapa kuna resources ambayo tunaweza take advantage ile resources ziko hapa, ama imewekwa katika mpangilio ya hiyo project.
Gladys Chongwa.
So sitasema mengi kwa sasa, lakini katika hii
Gladys Chongwa.
Wacha, wacha.
Iko sawa sasa kinanda.
My personnel were out on patrol next to school, and they were able to enter school and so they managed to contain the school. We have assured the school.
Unajua hapa inaondokwa.
Kwa niaba ya Interreligious Council nitaomba hasa uongozi wa county, tukianza na viongozi wa kisiasa kuanzia MCA, wabunge mpaka senator na governor na women rep. Nina imani wako na mfuko fulani ambayo inahusika na mambo ya bursaries. Ninaomba kabisa kwa unyenyekevu watilie mkazo ama let them consider this area of Saimo Soi ward especially, hii area ambayo imekuwa na changamoto ya usalama, at least waiongezee ile mfuko wa msaada wa elimu za bursary kuja eneo kama hii, manake wana changamoto ambayo ni ya kipekee kinyume cha the other wards ambao at least wako afadhali kidogo, because amani ni kila kitu. So yangu tu ni kuwahimiza hao viongozi kuanzia MCA mpaka governor wapate kukaa chini, at least waongezee ile ruzuku ya bursaries ije katika sehemu kama hii. Ndipo na napata habari kwamba, na unajua ni kweli watoto wa kutoka sehemu kama ni wale wanakuwa na wengi wana akili, lakini shida sasa ni hiyo changamoto ya kukosa school fees. Lakini nina imani tukianza na MCA wa area hii awe engaged, basi apeleke escalate hiyo mambo, na nina imani tuna pesa at least ambayo itawekwa kando itawasaidia, maanake hakuna namna nyingine wataweza kusaidia isipokuwa ni hizo mifuko nimesema ya hawa viongozi wa kisiasa.
Tuna wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa grade ya darasa la 8 Na wanatarajia kuingia kidato cha kwanza mwaka ujao. Na hivi sasa kama vile nilikuwa nimesema kwamba tumefurushwa, hawa wazazi hawana nguvu ya kupeleka hawa watoto shuleni kwa sababu kutokana na hili janga wazazi wamepoteza mifuko yao ambayo wangejisaidia nayo kuwapeleka watoto shule. Kwa hivyo wazazi hawana hiyo nguvu ya kulipa karo. Kwa hivyo tunaomba serikali iwasaidie kwa namna yoyote ile, wahakikishe kwamba hao wazazi ambao wamepata hii shida ama wamepatana na hii changamoto ya insecurity, serikali iangalie hawa kwa mambo ya bursary, mambo ya CDF, iwaangalie hawa sana kabisa, wahakikishe kwamba hawa watoto wenye wamefanya grade ya class 8 wahakikishe kwamba wameingia kidato cha kwanza mwaka ujao. Tumesumbuliwa na majirani wetu sana kutoka Tiaty, na kwa hivi sasa tukiongea watu wamefurushwa kutoka manyumbani kwao, watu wanaishi msituni, kina mama na watoto wamehangaika sana.
Serikali iweze kusaidia wale sasa wamemaliza class 8 waweze kuendelea na maisha yao ya masomo, kwa sababu hakuna mahali ingine wanaenda. Hawezi rudi nyuma waanze, kwa sababu hiyo kano program iliisha, na kama hawataenda mbele basi watapotelea hapa na itakuwa hasara sana hata kwa nchi yetu, kwa community. So tunaomba serikali iweze kushughulikia ili watu waweze kwenda form 1 na kuweza kuendelea.
Kama inawezekana watoe resources za aina yoyote ambayo maendeleo wangefanywa hapa, kama pesa ya CDF, watoto wasome kuanzia form 1 mpaka university, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuondolea familia umaskini, kwa sababu mtoto akishasoma mpaka university akitumia hiyo pesa ya CDF ama zingine, pengine mtoto huyu akiandikwa kazi atakuja kusaidia wazazi. Na kwa sababu saa hii tukikaa hivi, kuna watoto ambao wamefanya class 8 na wamefanya class 8 wamepita, lakini wazazi wao hawana pesa ya kupeleka kwa shule, na lazima hao watoto obviously watoto hao watakaa. Lakini serikali ikifanya kitu kwa kutoa wao watoto wote waende shule wakitumia rasilimali hiyo pesa ambaye imetengewa maendeleo katika nchi, nafikiri watoto hao watasaidika.